Before niingie prison nilikuwa na wife hapo Nakuru. Hiyo wakati nilikuwa nimeoa, hata before nilikuwa Nakuru nilikuwa na wife kwanza Nairobi. Nilikuwa nimeoa Mjaluo.
Nairobi ulikuwa na Mjaluo?
Ni Mjaluo. Okay, si ati ni tulikuwa tu girlfriend.
Okay.
Tulikaa naye hapo phase 5 hapo. Wakati nilikuwa nafanya kwa huyu jamaa aliniita kushona shona hizo Mashanga hiyo.
Hizo mashanga.
Tukazaa naye mtoto mmoja. Wakati nilienda Nakuru ndio tuliwachana naye.
Mbona mkaachana? Ya kutaka kufuata.
Unajua pia alikuwa na kazi yake hapo. Alikuwa na kazi yake hapo. Hizi makazi za jua kali hizi. Unajua tu sasa alikuwa na kazi za jua kali, mara alikuwa anatembea pandi kutengenezea watu nyumba. Wadozi anaenda kwa wadozi wanaoshanga nyumba, vitu kama hizo.
Oh, okay.
Sasa wakati nilipata kazi Nakuru nikamwacha. Na hata wakati nilimwacha Nairobi tulikuwa tumekosana kidogo.
Oh.
Tulikuwa tumekosana kidogo. Hata ndio maana ilinifanya niende Nakuru. Nimuondokee kidogo. Vile nilipata hiyo kazi Nakuru. Nakuru nikakaa nikapata tena kasaba saba hapo msichana. Tukakaa naye ndio ngori katoka. Anaitwa Ann.
Ann.
Anatoka Saba Saba Murang'a.
Saba Saba.
Murang'a.
Oh, Murang'a. Okay.
Pia tukazaa naye mtoto mmoja. Sasa ngori ikatoka. Wakakuja wakanitoka wote.
Kai.
Wakati nilikuwa huko, wakati ngori nilipata tulikuwa naye. Lakini vile ngori ilitoka tukawachana hivyo.
Hakukufuatilia hata police station?
Kufuatilia tulifuatiliwa, lakini after siku mbili siku tatu akaanza kuchoka. Tukaachana naye. Nikakaa hapo kuanzia 2016, 2017, 2018. Nikakaa hapo. Sasa mwenye tuseme tu mwenye alikuwa ananipigia simu, mwenye alikuwa anakuja kuniona, sikupigia simu. Mwenye alikuwa anakuja kuniona ni auntie.
Auntie yako? Auntie yako alikuwa hapo Nakuru?
Auntie yangu. Hakuwa hapo Nakuru. Mostly alikuwa anatumia fare. Alikuwa Eldoret. Alikuwa anatumia fare akikuja huko.
Ni wewe uliwajulisha umeshikwa?
Nilikuwa nimewasho, nimeshikwa. Sasa alikuwa anatumianga fare sana sana akikuja kuniona. Nilikuwa prison. Sasa hii life ya prison vile naweza sema vile nimekaa. Ele si life poa. Kwanza mimi nilisikia pain. Hiyo kitu ni uchungu man. Unaweza shikwa ni kitu yani hujaiba man. Hiyo kitu ilikuwa painful. Hiyo kitu ilikuwa painful kwangu sana sana sana. Hata nilikuwa naulizia, unajua huku unachapia mtu story. Yeye jamaa anasema, haya man, hiyo kitu ulipora bana. Sema tu kweli, hiyo kitu ulipora ni kusuda tu umesu.
Kusunda tu umesunda. Unaongoja umalize kifungu uende uziuze.
Ziuze bana. Ka laptop moja ilikuwa inatoka almost 65, sijui 65,000. Na zilikuwa tatu.
So hapo walikuwa wanasema wewe umeomoka.
Walisema ni mimi nimeomoka.